Karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Kilobi. Gavana wa Meru Peter Munya sasa ndiye mwenyekiti wa baraza la magavana. Munya ameteuliwa kwenye kikao cha mashauri cha magavana wote 47 na hivyo kukwepa utaratibu wa uchaguzi. Aidha, gavana wa Kwale Salim Mvurya ameteuliwa kuendelea kuwa naibu mwenyekiti wa baraza hilo, huku Kenneth Lusaka, gavana wa Bungoma, akipewa wadhifa mpya wa masuala ya habari kwenye baraza hilo. Aliyekuwa mwenyekiti wa baraza hilo Isaac Ruto hakutetea wadhifa wake, hasa baada ya kuhudumu kwa mihula miwili ya mwaka mmoja kila muhula. Salim Mvurya ameteuliwa tena kuwa naibu mwenyekiti kwa kuwa amehudumu kwa muhula mmoja pekee baada ya kumrithi Evans Kidero ambaye alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa baraza la magavana. Mtazamaji, itakuletea taarifa hiyo kwa kina mwendo wa saa 1 ambapo mwandishi wetu wa habari Zubeida Koome anaiandaandaa. Tukiendelea taarifa zetu, afisa mkuu anayesimamia magereza katika eneo la magharibi ya Kenya, Amos Miski, amedokeza kuwa Harrison Okumu ambaye alikuwa mfungwa katika gereza la Kiboswa jijini Kisumu aliuawa na wenzake kufuatia mabishano makali. Hadi sasa chanzo haswa cha wafungwa hao kumtoa uhai hakijabainika, lakini inadaiwa kuwa jana jioni mwendo wa saa 11 Harrison aliyekuwa amehukumiwa kifungo cha maisha alizozana na wenzake kabla ya wao kumvamia na kumpiga na vifaa butu. Mwili wa Harrison Okumu ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Kisumu.
The officers who were on duty went to the scene and they confirmed that actually had been killed. They reported to us, and the officer in charge informed the police. In fact, nobody knew that anything like that could have happened, because even the suspects, those who have been suspected to have killed him, were his friends, very close friends. And they were eating together. Even last evening, they ate supper together before this happened. So we don't know exactly, because even the disagreements they had, nobody knew. They just saw them arguing in low tones.
Na mtazamaji, Harrison Okumu utakumbuka kwamba alihusika katika mauaji ya watu wengi huko Kisumu. Na sasa tuelekee katika kaunti ya Nyeri ambapo serikali ya kaunti ya Nyeri imo kwenye hatua za mwisho za kukamilisha mipango ya kuanza sherehe za kumtawaza mtawa Irene Stefani hapo Jumamosi. Tayari idadi ya wageni imeongezeka mjini na hivyo basi ipo haja ya kuwa na mpango madhubuti wa kusimamia shughuli za uchukuzi mjini Nyeri. Carol Nderi anatupasha zaidi.
Msongamano mkubwa wa magari huenda ukatatiza kutawazwa kwa mtawa Irene Stefani Nyaatha, na kwa mwanga huu wasimamizi wanabuni mikakati ya kulainisha shughuli za usafiri mjini Nyeri.
I plead with people who are coming to Nyeri, please, if you are directed by traffic marshals, please obey.
If people agree to make a little sacrifice and just walk so that we reduce traffic.
Some of the people have given out money, 3,000, so that they can be allowed, given some stickers which are not actually real stickers, but walikuwa tu wakora tu.
Kunazo barabara zitakazofungwa, barabara ya Gakere na ile ya Kimathi hazitatumika wakati huo. Maeneo ya kuegesha magari ni manne.
In terms of traffic, that route, Mathari, Kiganjo, Chania, entry to Kimathi and now Gakere Road, no vehicles or trading will be around.
Usalama pia ni jambo linalozingatiwa kwa kina na maafisa wa polisi watakaoshika doria wametoka kaunti mbalimbali zinazopakana na Nyeri.
We are going on with accreditation, that is just to recognize those people that are coming through the church specifically. So that one is going on at the Nyeri Catholic Secretariat.
We have very many people coming here purposely for maybe to vandalize vehicles or to steal the vehicles. So we have to take precautions.
Hapa palikuwepo na saa ya kihistoria iliyoibiwa. Saa hiyo ilikuwa zawadi kwa watu wa Nyeri kutoka kwa Mfalme George wa Sita aliyekabidhi wa Nyeri zawadi kupitia kiongozi wa maskauti Baden Powell. Sasa ukarabati upo na saa mpya imewekwa kuupamba mji wa Nyeri.
Tumefurahi, tunaona mnaweka mpya na tunaona hii ni maendeleo.
Usafi tumezingatia, Security ni sawa.
We can now be rated among the cleanest counties in Kenya.
Wanachotaka kujua.
We are challenging the county government that they have to maintain this. They have no choice. They have to maintain this one.
Ningeomba serikali isiongeze ushuru.
Hii ni barabara ya Kimathi, mojawapo ya barabara ambazo wenyeji wa Nyeri wanashauriwa kutotumia ili kupunguza msongamano wa magari, na basi wanaombwa kuwa na ushirikiano na washirikishi ili walainishe shughuli za maadhimisho. Carol Nderi, KTN, Nyeri.
Na mtazamaji, tulikuwa tumejiandaa kukuletea Carol Nderi aweze kutujuza zaidi kuhusu hali ilivyo, lakini tumepata mitambo yetu imepata mushkil kidogo. Tukimpata tutaweza kumleta ili atufahamishe zaidi. Iwapo tutampata mtazamaji, tutakuwa naye mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo. Tukiendelea na taarifa zetu, vijana wapatao 300 kutoka eneo la Tigania kaunti ya Meru wamefanya maandamano kupinga kile wanachokitaja kama kudhulumiwa walipokuwa katika eneo la Voi walikoitiwa kazi ya ujenzi wa reli ya kisasa. Vijana hao wanateta kuwa licha ya kusafiri hadi Voi walikosa kupewa nafasi hizo.
Kulingana na waandamanaji hao ambao ni vijana kutoka Tigania, serikali inapaswa kuingilia kati ili waweze kuajiriwa kama wafanyikazi wa mradi wa reli ya kisasa. Hii ni baada ya kurudi nyumbani mikono mitupu kutoka mjini Voi walikokuwa wameahidiwa vibarua katika mradi huo. Vijana hao wanadai kuwa kazi hizo zilipeanwa kwa njia ya ubaguzi na kuacha nje hata baada ya kusafiri hadi Voi na kulazimika kulala msituni ambako baadhi yao waliumwa na nyoka.
Lakini si kuchukua watu kuwekwa kwa msitu kama wanyama, just that's an inhuman act. Actually that one is, I've been aggrieved by that act. Sisikii mzuri kuwatesa, hata kama watu wako na shinda wastahili kuteswa. Mheshimiwa angewapangia mzuri.
Kama mimi niliuza mbuzi yangu moja kwa vile nilikuwa nategemea hiyo kazi ya hiyo reli. Sasa kuenda huko mwenye tulikuwa tumeambiwa na huyu wa ofisi hii tutamfuta, hatukumuona. Sasa ilikuwa ni mateso tupu. Watu wa huko, sisi ni wageni, walikuwa wanasema hawa ni Walishababu.
Viongozi wa eneo hilo pia wamemlaumu mbunge aliyoelekeza mjini Voi kwa kukosa kufanya utafiti wa kutosha kabla ya kuwatuma kwenda kazini.
Sisi tulitoka hapa Meru tukitumia pesa kama mtu mmoja alikuwa analipa 1,300, na wakati tulipoenda huko tukakosa ile kazi yenye alikuwa anatuambia tunaenda kuifanya. Sasa vijana wengine hawana kazi, wengine hawakukuwa na pesa, wengine wameuza kuku, wengine wameuza mbuzi.
Mradi huo umekumbwa na changamoto hasa za wafanyikazi. Zaidi ya wafanyikazi 300 waligoma mwezi wa Aprili kufuatia lalama za mishahara duni. Agnes Penda, Mbiu ya KTN.
Na mtazamaji, inaarifiwa kwamba mitambo imesalimu amri na basi moja kwa moja tenda kwake Carol Nderi ili aweze kutupa zaidi kuhusiana na maandalizi ya sherehe za kumtawaza Mtakatifu Stefani Irene. Iwapo unanipata mwenzangu Carol Nderi, zamu ni yako.
Asante sana mwenzangu Mary Kilobi na kupata barabara. Mtazamaji, karibu kwa matangazo haya moja kwa moja kutoka kaunti ya Nyeri, na hapa tulipo ni kanisa la Our Lady of Consolata Cathedral, ambapo ni mojawapo ya maeneo yatakayotembelewa na mahujaji. Kuna mambo mengi yanayoendelea leo, maandalizi ya dakika za mwisho mwisho, matayarisho, pilka pilka za hapa na pale. Kama asubuhi kulikuwa na maombi au sala mahususi za kubariki jukwaa litakalotumika siku ya pili ambapo Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuja kuhudhuria sherehe hizi au hafla ya kumtakaza Sister Irene Stefani Nyaatha. Kumbuka kuwa ni mara ya kwanza kwa sherehe za aina hii za beatification kwa kimombo tukisema kufanyika bara Afrika. Zamani sherehe za aina hii canonization na kadhalika zilikuwa zikifanyika kule Roma, lakini sherehe ikabadilishwa na Papa Mtakatifu John Paul wa Pili. Kwa hivyo ni jambo kubwa linafanyika hapa haswa katika kaunti ya Nyeri. Kumekuwa na maendeleo mengi, taswira imebadilika kabisa, taa, barabara zimekarabatiwa, hata ukija usiku watu wanajiuliza huku kweli ni Nyeri. Kwa hivyo nadhani si hafla tu ya Wakatoliki peke yake, kwa sababu kila mtu hapa Nyeri amefaidika. Kama ni mambo ya utalii, unajua kule wageni wanakuja tayari. Kama jana tulikuwa tumeelezwa kuna wageni takriban 200 walikuwa wamewasili kutoka Italia, wakiwemo jamaa saba wa Sister Stefani. Kuna wengine kutoka Mozambique.
Kutoka ulimwengu mzima kuna watu wanaendelea kuja, wengine tayari wamefika Nairobi, wanakuja Nyeri pengine kufikia leo au kesho, njia zote zinaelekea hapa. Kwa hivyo mambo ni hivyo yalivyo. Hafla rasmi itakuwa ni kuanzia kesho, kutakuwa na sala za kesho usiku katika eneo la Gekondi ambapo Sister Irene aliishi kwa miaka 15 tangu mwaka 1915 hadi kufa kwake mwaka 1930. Alafu hafla kuu itakuwepo Jumamosi katika chuo cha Dedan Kimathi. Kisha Mary, kutakuwa na hafla ya mwisho Jumapili, kutakuwa na matembezi almaarufu procession kutoka Mathari ambapo mabaki yake hapo hadi hapa mjini. Kwa hivyo tunatarajia kuwa watu wengi wataendelea kufika na mambo ndivyo yalivyo kwa sasa Mary. Mikakati ipo.
Asante sana Carol Nderi. Asante sana Carol Nderi kutufahamisha kuhusu hali ilivyo huko Nyeri. Tukiendelea na taarifa zetu, mwenyekiti wa tume ya kuratibu mishahara ya wafanyikazi wa umma Sarah Serem amesema kuwa utathmini wa kazi katika sekta ya umma utachukua kipindi cha miezi 10 kukamilika. Sekta ya huduma kwa umma ina aina 1000 za kazi ambazo mwenyekiti wa tume hiyo amesema kuwa zimo chini ya utathmini wa tume hiyo, akisema kuwa ni njia ya kuimarisha malipo kwa wafanyikazi. Kufikia sasa kiwango cha malipo ya mishahara ni shilingi bilioni 528.
The aim of the job evaluation exercise is to determine the comparative and relative worth of the jobs, provide an objective criteria for management of remuneration, create harmony in the relationship between employee and employer, afford the unions and employers an informed platform for negotiation, hence creating good labor relations, enhance stability in work environment, among many other benefits.
I think as far as the mandate of SRC is concerned, our duty is not on employment, but to pay the jobs that have been evaluated. The jobs are different from people, and therefore we'll focus on the jobs, not the people.
Siku moja baada ya jamaa moja kujifunga minyororo katika ua la hospitali ya rufaa ya Kenyatta ili kupaza sauti yake kwa wadau husika kwenye sekta ya afya, mapema leo jamaa huyo alifululiza hadi nje ya bunge baada ya kudai kutimuliwa na mabawabu wa hospitali ya Kenyatta kutokana na kisa chake kuangaziwa. Jamaa huyo ambaye alikuwa amebeba kipaza sauti na mabango yaliyosheheni ujumbe wa kudhihirisha kutamaushwa kwake, sasa anawataka wabunge kutilia maanani suala la kuagizwa kwa mashine na mitambo itakayosaidia pakubwa katika kupunguza makali ya ugonjwa wa saratani humu nchini.
Nawaomba mtembelee hapo, watu wanakufa sana. Sitamaliza kabla niambie serikali yenyewe, na nimeamua nikuje kwa Senate yenyewe, sababu hiyo ndiyo serikali inaweza ya wazee, ile inaweza tusaidia. Ndio niwaambie na niwache hii bana hapa, kama sijui kama watanikubalisha niwake hapa ndani, ndio wakuwe wakiona ama wapelekee mkubwa wetu Rais Uhuru Kenyatta, sababu Kenyatta is named after his father. At least afanye kitu, asaidie hao waathiriwa wa kansa wafaidike.
Maafisa wa halmashauri ya utozaji ushuru nchini KRA mapema hii leo walinasa pombe ya thamani ya shilingi milioni 20 jijini Kisumu. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa KRA eneo la magharibi ya Kenya Peter Karunga, wamekuwa wakiendesha msako kuanzia mwanzoni mwa mwaka huu jijini Kisumu na miji mingine ya magharibi ya Kenya. Aidha, KRA imetoa tahadhari kwa wananchi kuwa waangalifu wanapoenda katika maeneo ya burudani na kuhakikisha kuwa vinywaji wanavyotumia vimetathminiwa na shirika la kutathmini ubora wa bidhaa nchini KEBS. Vinywaji hivyo vilimwagwa katika eneo la Kasagam viungani mwa mji wa Kisumu.
These wines and spirits products are valued at around 20 million. 20 million. And they have been seized by our KRA officers who are from the Market Surveillance Division. Such goods Pose unfair competition to the traders in the industry.
The law must take its course, because anybody who involves himself in unscrupulous business, the law must always take its course. And that is why you've heard the regional coordinator for KRA saying all those who actually these wines and spirits were confiscated from are behind bars.
Wizara ya Usalama wa Ndani inalenga kuagiza vifaa vitakavyotumiwa kunasa silaha haramu zinazoingia humu nchini bila kusajiliwa. Akiongea na wanahabari, waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery kupitia mkurugenzi mkuu wa maswala ya kudhibiti silaha William Saya alisema kuwa utovu wa usalama nchini unasababishwa na silaha haramu zinazoingia humu nchini kinyume cha sheria. Vilevile alisema kuwa serikali imeweka mikakati kabambe ili kuimarisha vitengo vya usalama nchini.
A study conducted by the Kenya National Focal Point in collaboration with Small Arms Survey in 2012 indicated that the country has between 530,000 to 860 arms in the wrong hands. These arms fuel crime, conflict, terrorism, poaching, and other vices, leading to the deaths of innocent civilians.
Kenyan government made a request to the bank. The bank will look at that request. For those area, we are going to start with what we call practical disarmament. And the practical disarmament have to provide alternative livelihoods. And those alternative livelihoods, security have to come. The government have to provide security to the citizens.
Na mtazamaji, tutarejelea taarifa ya awali inayohusu uchaguzi wa magavana ambapo mwandishi wetu wa habari Zubeda Koome yuko tayari kuweza kutujuza zaidi kuhusu uchaguzi huo. Zubeda Koome, zamu ni yako.
Naam, shukran sana Mary.
Mtazamaji, utatuia radhi kwa matatizo hayo ya kimitambo. Tukimpata tutaweza kukuletea taarifa hiyo. Na tukiendelea taarifa zetu, wafungwa wawili katika gereza la Shimo la Tewa wameripotiwa kufariki kutokana na kile walichokitaja kama athari za maradhi ya kipindupindu. Inasemekana kwamba wawili hao walifariki muda mchache tu baada ya kuanza kuonyesha dalili za ugonjwa huo. Kuna hofu hata zaidi katika gereza hilo, huku ikisemekana kuwa takriban wafungwa 30 wametengwa na wenzao kwa kushukiwa kuwa na ugonjwa huo hatari. Mwanahabari wetu Francis Ontomwa ana taarifa hiyo kwa kina.
Wasiwasi umetanda katika gereza la Shimo la Tewa. Hii ni kutokana na vifo vya wafungwa hao wawili. KTN haikuruhusiwa kuingia gerezani humo, lakini tulipofika mahali hapa kulikuwa na wingu la hofu baada ya tukio la jana. Inasemekana kuwa wawili hao walifariki muda mfupi baada ya kuonyesha ishara za maradhi hayo usiku wa jana.
Ukweli ni ya kuwa kulikuweko outbreak ya kipindupindu kwetu Shimo la Tewa, na iliendelea ikaua wafungwa wawili wenye walikuwa wameingia kwetu remands, that is.
Huenda hali ikawa mbaya hata zaidi, kwani takriban wafungwa 30 tayari wametengwa na wengine. Hii ni baada ya kukisiwa kuwa na ugonjwa huo hatari.
Walikuwa 30 na wakatengwa. Yes, tuliwatenga hapo kwetu na wanaendelea kupata nafuu.
Hali vile vile si nzuri katika hospitali kuu ya Pwani ambapo wodi spesheli imetengewa wagonjwa wanaoonyesha dalili za ugonjwa wa kipindupindu. Kwa mujibu wa wasimamizi wa hospitali hiyo, kumeshuhudiwa ongezeko la wagonjwa kutoka sehemu mbalimbali za eneo la Pwani wanaokuja kupata matibabu ya maradhi ya tumbo na kuendesha.
Currently, we are having patients with diarrheal diseases, which is as if it's distributed all over. We are getting patients from different parts of Mombasa County. And here in casualty, What we are doing is only resuscitating the patients.
Wakazi wa maeneo mbalimbali mjini Mombasa wanazidi kuishi kwa hofu kutokana na kusambaa kwa maradhi haya. Maeneo mengine nchini vilevile kama Nakuru, Homa Bay na Nairobi ni baadhi tu ambayo yamerekodi visa vya ugonjwa wa kipindupindu.
From the time there was an outbreak of cholera, so far we have been able to see 79 patients.
Kwa eneo linalotegemea pakubwa sekta ya utalii, habari za kuenea kwa ugonjwa wa kipindupindu si za kutia tu wasiwasi, bali hata ni pigo kwa uchumi wa eneo hili. Francis Ontomwa, KTN, Mombasa.
Mwenyekiti wa Tume ya Jinsia na Usawa nchini Winfred Lichuma amelalamika kuwa mwanasheria mkuu Githu Muigai anachelewesha kujadiliwa kwa mswada unaohusu thuluthi mbili ya uwakilishi wa wanawake katika nyadhifa za uongozi. Aidha, amewataka Wakenya wote, wanawake kwa wanaume, kushirikiana ili kuendeleza nchi na vilevile kuafikia malengo ya ruwaza ya mwaka 2030.
Well, I would not want to speak on behalf of the AG, but what I know is that he has been reluctant, and he has said this on record, that he does not think the country is ripe enough to touch the Constitution for amendment. But the last meeting we had in Parliament, he did indicate that we might want to put some package of minimum constitutional amendments that are looming. For example, I know the parliamentarians were in Mombasa the other day trying to extend the day of election. So already he appreciates that there's some minimum amendments that must be triggered to the Kenya Constitution to make it a document that all Kenyans will want to live with.
Kampeni za uongozi wa chama cha wahasibu nchini zimeanza kushika kasi Mombasa. Wanachama wa muungano huo wa kitaifa wamejumuika katika hafla ya kila mwaka ya 31 kwa ajili ya kutathmini mustakabali wa chama hicho na vilevile kuwachagua viongozi wapya. Mwanahabari Francis Ontomwa na taarifa hiyo.
Kukuruka kara za kisiasa zimeanza kushika kasi katika chama cha wahasibu nchini ICPAK. Wagombezi watatu wa kiti cha wenyekiti tayari wameanza kampeni zao kuwarai wanachama kuwapigia kura.
ICPAK is about giving services to members. It's about regulating our profession. We have quacks, guys who are practicing out there without professional qualifications. Now what we want to do is to make sure that those fellows practicing as quacks are heavily punished.
Youth that forms the backbone of our profession are suffering. We need to help members get on in life. We need to help them get internships. We need to help them get apprenticeships. We need to partner with government to ensure young accountants play their role in building this country.
Rosemary Gituma ndiye mwanamke wa kipekee katika kinyang'anyiro hicho, na ikiwa atachaguliwa basi atakuwa mwanamke wa pili katika historia ya chama hicho kuweza kuongoza muungano huo.
And my agenda is very simple. I am coming in as a servant leader, and more to it is that as an institute and as a profession, we are not relevant as far as the profession is concerned. And this is where I'm coming from, so that we look at the legal framework to be able to address that.
Ni kinyang'anyiro ambacho kinatarajiwa kuangaziwa pakubwa, ikizingatiwa kuwa uchaguzi wa vyama vingi vya wafanyikazi umekumbwa na misukosuko ya kila namna katika siku za hivi karibuni.
Of course, when you look at the way accountants do their thing, accountants are honorable people. All along, we have been having very peaceful elections, and even our AGM is normally on issues. I don't see us going the lawyer's way. In fact, in the history of ICPAK, we have never had an AGM that has aborted.
Uchaguzi huo utaanza Ijumaa hii na utafanyika kwa njia ya kielektroniki, hii ikiwa njia mojawapo ya kuhakikisha kuwa shughuli hii inafanyika kwa uwazi unaostahiki. Francis Ontomwa, KTN.
Vuguvugu la kulinda na kupigania maslahi ya misitu nchini KFWG limeitaka serikali ya taifa kuzipa mamlaka serikali za kaunti kumiliki na kusimamia misitu. Aidha, msimamizi wa kikundi hicho nchini Jackson Bambo ameeleza kuwa zaidi ya ekari 15,000 za misitu zimeharibiwa kutokana na mioto iliyoshuhudiwa hivi majuzi. Aidha, Bambo ameeleza kuwa kutokana na hayo, familia nyingi zinazotegemea misitu hiyo zimeachwa bila njia za kujikimu kimaisha.
We are aware that the government purchased a lot of firefighting equipment. There was no training That was given to those people in charge. You cannot operate a system which you've not been trained on how to operate on or how to fix. So there must have been an arrangement through the government so that the moment they purchase the firefighting engines and equipment to fight forest fires, they ought to have trained those officers so that they are equipped with skills to fight the forest fires.
Wanawake wanaoishi mashinani mwa Marsabit hujumuika mara moja au mbili kila mwezi kwa ajili ya kujadiliana kuhusu mbinu za kujiinua kama wafugaji. Wanawake hao walianzisha mpango huu baada ya kutengwa kwa muda mrefu. Licha ya wao kutosoma, ipo mbinu wanayotumia kuweka pesa kama akiba bila kutumia benki. Mpango huu umewasaidia na kuonekana kubadilisha maisha yao kutoka kwa ufukara. Mwanahabari wetu Hamza Yusuf alizuru eneo la Laisamis, kaunti ya Marsabit, na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Bas Gal Hailie, mama wa watoto wanne, leo hii ana furaha isiyo na kifani kwa kuwa anajiona tajiri kimawazo na hata kifedha. Hailie ni moja ya kina mama walioamua kujikomboa kutoka minyororo ya ufukara kwa kuanzisha biashara ndogo ndogo. Mmewe ambaye hakupata fursa ya kwenda shule huku akiwa fukara hajashindwa kuwasomesha watoto kupitia mpango maalum wa kuweka akiba.
Ndoa ni mapenzi ya Mungu. Sitamfukuza mume wangu kwa sababu kama hatuna mali tuna watoto.
Kutosoma kwake hakumaanishi anakwenda hasara kwenye biashara hii. Hailie hujiunga na mamia ya wanawake wanaojumuika hapa ili kuchanga fedha kama akiba. Mmoja baada ya mwingine wanaweka pesa kwenye kisanduku hiki chini ya ulinzi wa mweka hazina wao anayeorodhesha kila malipo.
Baada ya sisi kuchanga, tunahesabu pamoja ndio tujue ni pesa ngapi.
Hakuna mwenye ufahamu kamili wa pale fedha hizo zinapofichwa, ila tu wale waliokabidhiwa vifunguo. Benki yao huwafaidi pakubwa panapotokea jambo la dharura kama vile kifo, mkasa wa moto na kadhalika.
Tunatoa tukiwa na roho moja kwa maana chochote kinaweza tokea kwa mtu.
Kulingana na utamaduni wa eneo hili, mwanamke hafai kufanya kazi kama hii kwa kuwa ni fedheha kwa mwenye boma. Lakini mpango huu wa kuweka akiba umeridhisha jamii nzima na kubadilisha fikra za waume zao.
Ya kwanza tuka hiyo mama tukaona tukaleta, nisema hii ni nini wewe unakaa naye? Si inafanya tu kazi nyingine. Kazi gani? Nakuja kupiga mama. Tukaendelea siku ya mwisho, tuendelea hiyo mama anakaa bure, ndio kwa sababu hiyo mama kumbe uko na maendeleo mingi hapa tumeona. Sasa hiyo mama imefanya kazi, inajua alikuwa mbeleni mama anakaa tu bure. Sasa hiyo mama ndio maendeleo yote na mafungua njia, ndio amelete nini? Kila kitu alikuwa sisi hapana jua.
Na si hayo tu, matarajio ni mengi katika siku za usoni. Kwa mama hawa kwao ni mwanzo wa safari, bila shaka safari ambayo imekumbwa na changamoto za hapa na pale. Wanatumai kwamba siku moja wataweza kutimiza ndoto yao ili kubadilisha taswira nzima ya jamii ya Rendile na wafugaji kwa jumla. Hamza Yusuf, KTN Leo Kor, Laisamis, katika kaunti ya Marsabit.
Kwingineko nchini Brazil, nembo ya michezo ya Olimpiki ilizinduliwa jijini Rio zaidi ya mwaka mmoja kabla ya jiji hilo la Rio kuandaa michezo ya Olimpiki. Nembo hiyo ilisafirishwa kutoka nchini Uingereza ambapo ilitumika wakati wa michezo ya Olimpiki ya mwaka 2012.
Olympic rings represent friendship, represents unity, solidarity, and these are the true values of our Olympic movement.
Nembo hiyo ilibandikwa katika bustani ya Madureira ambapo mashabiki wengi wataweza kutazama michezo ya Olimpiki kupitia televisheni ambazo zitaezekwa katika bustani hiyo. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Asante sana mtazamaji kwa kuchagua kutazama taarifa za Mbiu ya KTN Alhamisi ya leo. Nakomea hapa kwa leo. Mimi naitwa Mary Kilobi, kwa heri.